Serikali imeahirisha upasuaji wa miili 21 ya wanafunzi waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha hadi siku ya Alhamisi. Akizungumza nje ya makafani ya hospitali ya Narumoru Level 4, mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema kuwa alifikia uamuzi huo kutokana na idadi kubwa ya familia ambazo zimekuwa zikimiminika kutazama miili za wapendwa wao na kulemaza shughuli za upasuaji. Taasisi za serikali zilizopo kwenye shughuli hiyo ni pamoja na KEMRI, wanakemia wa serikali, washauri, maafisa kutoka idara ya upelelezi DCI, shirika la Msalaba Mwekundu, huduma kwa watoto na Wizara ya Afya. Haya yanajiri huku mmoja wa wafanyakazi wa chumba cha kuhifadhia maiti akifichua kuwa hali ya baadhi ya miili iliyoungua ilifanya isiwezekane kufanya upasuaji huo.
Boys. We were to begin the autopsy process today, but we held it until tomorrow. We put a hold on it up until tomorrow because we have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure, so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day to day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh.
Na furaha baada